Ya kwanza wifi yangu atatulia. Cha pili, ni mwanamke mzuri tu, anaweza shughuli zote za nyumbani nini, ya atatulia na kakaangu na atavumilia
Atavumilia matatizo ya kakako.
yote yale kabisa, atavumilia.
Hivi imagine angelikuwa wewe, unajua wanawake wana ile kitu ambacho wanapendaga kitu ndoa. Sasa kakako huko ndo awezage. Kitu ambacho kimemfanya Amina Queen akawa amerudi kwao.
Kakaangu mimi awezaji? Huo ni uongo bwana. Kakaangu mbona anaweza tu. Ya kakaangu anaweza.
Ushawahi kushuhudia?
Amewezana wifi yangu Amina. Sasa nishite unawezaje? Sana naweza mpaka na watoto.
Hii caption mimi nimesema hapa Amina Queen, yani kama hujawahi kuiona nitakuonesha nayo. Alisema kwamba Follow, nimeamini yale ambayo alikuwa amesemwa, nikaamini baada ya kuingia kwenye ndoa. Ura, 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 mambo vipi ndugu mtazamaji wa USA Habari TV, leo tupo kwa kina Follow na nipo na dada yake na Follow. So mimi naitwa Simon Bamb G na behind camera amesimama Maroshi. Lengo ni kutokana na shughuli ambayo ilipitika hapa juzi kati ya mke wa Follow kutoka nje. Kwa hiyo tunakuja kufuatilia nini ambacho kilichokuwa kime happen siku hiyo. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mambo asemaje hapo kwenu?
Ako fresh.
Nimechungulia nimeona bonge la sufuria la maharage hapo, ndo ya sherehe.
Amna, wanataka wapike msosi.
Ah. Mshaenda stop.
Bado ndio tunataka twende.
Hivi ni furaha iliyoje da kakako kuweza kuchukua mke mwingine watatu?
Ah, kawaida tu.
Ni watatu ni wa pili?
Wanne.
Ni wanne. Lakini kuna tetesi ambazo tumesikia kwamba huyu amemchukua ni dada yake.
Ni uongo.
Ni uongo.
Ni uongo.
Kiaje sasa?
Kiaje? Sio dada yake.
Lakini mtoto wa mamake mdogo.
Amna.
Afu kuna siku ya sherehe kuna misunderstanding ambazo ziliweza kutokea ambazo kila mtu alishindwa kuelewa siku hiyo. Hivi unadhani zile ambazo zilikuwa zimetokea zile purukushani hapo kwenye sherehe, nini ambacho kilikuwa chanzo?
Haya, hata kunichekesha. Sasa hapo kuna tatizo gani? Hakuna tatizo yote hapa.
Tulimuona Follow alikuwa na mke wake, Zeni akatoka kule alikoenda, sijui kulikuwa nini fujo fujo, alafu tukarudi tena hapa kwa mke, mke akawa amenuna, yani vitu ambavyo havieleweki. Ushaona?
Amna, mbona wifi yangu mimi hakununa siku hiyo? Alikuwa tu kawaida, anacheka na watu nini. Yeah, wifi yangu mimi hakununaga siku hiyo.
Lakini kuna hii posti ya Amina Queen ambaye aliweza kuiposti na kusema kwamba wewe sijui alimuita nani wewe wifi yako, kwamba mimi nakuja soon, kwa hiyo kaa mkao wa kurudi kwenu uniachie mume wangu. Wewe kama wewe wifi mtu, sasa nini ambacho utaamua akifanya hivyo?
Wale wote ni wifi zangu. Akija atakaa ndani. Yeah.
Ndani wapi na wakati huo washaingia huko?
Watabanana humo humo. Eh.
Hivi ni kitu sasa gani ambacho umeona ni sahihi kwa Follow kuweza kufanya maamuzi kama hayo? Kwa nini asingemrudisha Amina Queen?
Yaani maamuzi ya kakaangu. Inshuti siwezi nikayangilia. Eh.
Lakini si ni kama familia mnakaa mnashauriana, kaka angalia Amina Queen yuko pale, dada yetu ashatuzalia yule wifi nini. Kwa nini usingemshauri kitu kama hicho?
Mimi ni mshauri kakaangu. Na yeye ashaamua kuoa. Siwezi nikaingilia mambo kama na haya.
Lakini mbona hii sasa issue kama kale, hivi unadhani huyu ambaye anayekuja ndo ataweza kuishi kabisa na kaka yako? Maana Amina Queen kuna ile posti nyingine amepost pale akasema kwamba kile nilichokuwa nimeambiwa kwamba Follow yeye nani haikazi, nimeamini baada ya kuwa naye, lakini bahati mbaya tumezaa, siwezi nikarudi tena. Huyu je, ataweza kuvumilia hali ya kaka yako ya kutokunani?
Kia kwanza wifi yangu atatulia. Cha pili, ni mwanamke mzuri tu. Anaweza shughuli zote za nyumbani nini. Ya atatulia na kakaangu na atavumilia.
Atavumilia matatizo ya kakako?
Yote yale kabisa atavumilia.
Hivi imagine angelikuwa wewe, unajua wanawake wana ile kitu ambacho wanapendaga kitu ndoa. Sasa kakako huko ndo awezage. Kitu ambacho kimemfanya Amina Queen akawa amerudi kwao.
Kakaangu mimi awezaji? Huo ni uongo bwana. Kakaangu mbona anaweza tu. Yeah, kakaangu anaweza.
Ushawahi kushuhudia
Amewezana wifi yangu Amina. Sasa nishite puna zaji sana weza mpaka na watoto.
hii caption? Mimi nimesema hapa Amina Queen, yani kama hujawahi kuiona nitakuonesha nayo. Alisema kwamba Follow, nimeamini yale ambayo alikuwa amesemwa, nikaamini baada ya kuingia kwenye ndoa na tumezaa tu kibahati mbaya. Ko alikuwa hawezi.
Kama msemo gani kifupi?
Si ndio hivi ninavyo nanukuu.
Nataka nimalize kama msemo gani?
Yaani yeye hawezi issue za ndani, yani kule kabisa kwenye chumba. Ndio maana kilimfanyaga Amina Queen akachoka akarudi.
Hizo ni zao wawili. Kama alichoka kama kuchoka siwezi nikaingilia. Ule ni kaka na ule ni wifi. Na mwingine aliyokuja naye ni wifi. Unaona, siwezi nikawatema wote hapana.
Kwa una imani kwamba huyu atavumilia haya matatizo ya kakako
Tatizo gani?
ya kutonani vizuri
Mbona huyu kakangu ana tatizo yoyote? Kama tatizo gani?
hiyo hiyo.
Hiyo hiyo nini?
Lakini vipi mtaishije sasa na wife yako baada ya yeye kuingia hapa kwenu?
Tutaishije? Tutaishije?
Atakuwa hapa ama atakuwa kule?
Analala kula na kuja kushinda huko.
Kwa zile issue za mchana vipi?
Asiniambie kweli. Ile mchana ni zao wawili kule, mimi sijui na sielewi.
Kwa kaka yako atakuwa anampigia simu.
Sijui.
Hebu toa shauri kwa kaka yako watakavyoishi na wife yako. Neno moja tu kwa kaka yako.
Nitatoa shauri gani sasa kwa kakaangu? Ule ni mke wake na atazidi kuwa mke wake tu. Unasikia?
Unawaombea kitu gani kwa Mwenyezi Mungu? Unawaombea dua gani? Waishi ama wafaragane tu, ndoa isifanye hata wiki mbili?
Wazikwe wote. Yeah.
Lakini ya mwisho, hivi unategemea mziki wa kakako utakwenda kuamka tena lini? Maana kuna muda hivi kakako asikiliki, tunakuwa tunasikia watu wengine tofauti na kakako. Hivi unadhani ni kitu gani ambacho kimefanya kakako amepotea kwenye game?
Mimi siwezi nikala sijui anapotelea wapi, ila suni tu mtu anamzikia mayoyo.
Mama Yoyo amempigia mke wake.
Yeah.
Na hivi unadhani sasa ni kitu gani ambacho kakako atakifanya ili kuweza kurudi katika kipindi kile ambacho sifa yake ilikuwa imeenda kila mahali? Ni nini akifanya ili kurudisha furaha mashabiki zake?
Itarudi tu. Itarudi soon.
Okay, neno moja kwa watazamaji wetu pia na mashabiki zako.
Mimi nawaambia kitu kimoja tu. Wafuatilie, yaani wazidi kunifuatilia nini? Yeah. Siwezi, sina maneno mengi sana kuongea. Ndio hivyo.
Okay, muda wote ulikuwa nami Simon Bamchi na behind camera alisimama Marosi na nilikuwa na dada yake na Follow. Kwa wakati mwingine tukutane. Bye bye.